Kwanza ni lazima tuweke kumbukumbu sawa. Mafanikio ya Yanga Sports Club ndani ya miaka hii mitatu nenda mwaka wa 4 ni kambi bora ya Avic Town. Avic Town ndio sehemu pekee ambapo Yanga Africa wanaweza kutengeneza mambo yao na wakafanya vizuri zaidi kuliko sehemu yoyote. Hiyo maana yake tunaamini ndio kuna kambi bora, tuna vifaa bora na tuna kocha bora na kuna sehemu salama zaidi kwa ajili ya kupata matokeo. Umezungumza Simba Sports Club. Simba Sports Club ndani ya miaka yake mitatu, miaka yote yake mitatu Simba Sports Club wanaweka kambi nje ya nchi. Mwaka jana walienda Dubai, mwaka juzi waenda Sudani, mwaka jana waenda Dubai, waenda na Morocco, mwaka juzi waenda Misri, mwaka huu wameenda Misri. Ndani ya kwenda kwao kuweka kambi pre-season nje ya nchi, miaka yake yote mitatu Simba hajawahi kufanikiwa aidha kuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara au kuwa bingwa wa kombe la FA. Kwa tafsiri haraka haraka, kambi ya Simba ya nje ya nchi haijawahi kuwalipa ndani ya miaka mitatu ambao wameenda, kulinganisha na Yanga Africa ambao wanaweka kambi ya Avic Town. Kambi ya mwaka jana tumeweka kambi ya Avic Town, Yanga amekuwa bingwa vikombe vitatu, Yanga wacheza fainali ya kombe kubwa ya shirikisho barani Afrika. Mwaka huu msimu uliopita tumeweka kambi ya Avic Town, Yanga amechukua vikombe vitatu. Amechukua ligi kuu, amechukua kombe ya SADC Federation na amechukua kombe ya Safari Lager ambayo imefanyika hapa. Na vile vile amecheza robo finali ya bingwa barani Afrika ambao miaka mingi hakushiriki. Kwa maana yake kambi ya Avic Town ndio kambi bora zaidi kuliko kambi zozote ambazo Yanga ameweza kuweka ndani ya misimu yake, ndani ya mafanikio yake. Kwa mafanikio ya Yanga ambayo unazungumza, ni lazima uzungumze mafanikio ya kambi ya Avic Town. Tunaamini pale ndio kuna sehemu salama, pale ndio sehemu bora zaidi kwa Yanga Africa kufika ndoto zao na kufika maono ambao kama klabu na kama nchi ambao tunaamini tunaweza kuyapata kupitia Avic Town.
Tuzungumzie kidogo usajili. Tumeona mmemchukua Chama, lakini pia alikadhalika mmemchukua Prince Dube kutoka Azam FC. Hiki kikosi ambacho mnakijenga ndio safari yenu sasa kuelekea katika michuano mikubwa barani Afrika, kombe la klabu bingwa barani Afrika, au pengine mnaangazia nini ambacho mnakiona? Maanake wengine wanasema mmemchukua Chama, lakini Chama wao wanasema kwamba kwao ni wanaona kama ni mzee tu, wanasajili wazee, nyinyi wanaona mnasajili wazee, wao wanasema wanasajili vijana. Ukiunganisha hayo, Chama, Dube, michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, nini ambacho mnakiona kwa upande wa klabu ya Yanga?
Kwanza lazima tukubaliane, msimu unaokuja tuna mashindano yasiyopungua 7. Tuna ligi kuu Tanzania bara, tuna CRDB Federation, tuna ngao ya jamii, tuna kombe la Mapinduzi, tuna kombe la Muungano, tuna CAF Champions League, tuna kombe la African Football League. Tuna makombe karibia 7. Makombe 7 haya ni lazima uwe na misuli ya kikosi kipana zaidi ili uweze wachezaji kucheza kulingana na mashindano. Kwa kuna wachezaji ambao utatumia CAF Champions League ambao wakichoka unaweza kutumia ligi kuu Tanzania bara. Tumeongeza kikosi kipana kwa ajili ya kuimarisha mashindano ambao tunaenda kushindana msimu unaokuja. Sisi hatutaki kushiriki msimu unaokuja mashindano, tunataka kushindana. Ndio maana tumeleta class A barani Afrika, wachezaji wakubwa barani Afrika na wachezaji wenye experience ligi kuu Tanzania bara, tukaamua kuwachukua kuweka katika timu yetu, timu ambao tunaamini ndio itakuwa timu ya ushindi. Tumemchukua Chama mwenye uzoefu wa ligi kuu Tanzania bara usipungua miaka 5, tumechukua Prince Dube mwenye uzoefu wa ligi kuu miaka 4, tumechukua mchezaji Duke Abuya ambao ana uzoefu wa mwaka mmoja ligi kuu pamoja na ligi zingine ambao za ukanda wetu. Kwa tafsiri haraka haraka, Yanga Africa wamechukua wachezaji ambao wanafahamu mazingira ya ligi yetu, wanafahamu mazingira ya Kiafrika kwa ujumla, na vile vile tumechukua wachezaji ambao wataweza kutusaidia katika mashindano makubwa ambayo tunaenda kushiriki. Ndio maana tumesema tumesajiliwa wachezaji class A barani Afrika. Ukizungumza Clatous Chama unazungumza ni mchezaji A class A barani Afrika mwenye magoli 21. Ukizungumza Prince Dube ndio mchezaji pekee ligi kuu Tanzania bara mwenye mchango mkubwa wa magoli ya uwiano kuliko mchezaji yoyote ukichukua miaka 20 iliyopita. Amecheza mechi 58, amefunga magoli 34, mwenye assist 19. Hakuna kiumbe namna hiyo ambaye amecheza ligi kuu Tanzania bara ukimwacha kumchukua Mohamed Hussein Chinga Boy mwaka 97 ambaye amefunga magoli 26 ndani ya magoli 30. Unazungumza huyo Prince Dube ambayo amechukua katika klabu ya Yanga. Unazungumza Duke Abuya, winga ambayo tumemtoa EF mwenye magoli 7 na assist zake zisipungua 4, ambaye ni mchezaji ambaye kwa uti mgongo wa EF tumeamua kumchukua, tumemleta katika ligi yetu. Kwa kifupi tumechukua wachezaji ambao wenye class A barani Afrika na wachezaji wenye experience ligi kuu Tanzania bara ambao watakuja kuongeza value. Leo hii unazungumza Yanga Africa, msimu uliopita ligi kuu Tanzania bara amefunga magoli 71. Chukua mchango wa Clatous Chama msimu uliopita amechangia Simba magoli 13. Tafsiri haraka haraka ukichukua kati ya Chama pamoja na Yanga Africa wamechangia msimu unaokuja tutakuwa tunaanza kuna starting point magoli yasiyopungua 84. Hiyo maana yake ndio Yanga Africa ya msimu unaokuja. Kwa wana Yanga wengi Na wananchi wengi wa Tanzania wengi kichwani kwao wanajenga taswira kubwa msimu unaokuja kwa Yanga atakuwa CAF Champions League, kwa sababu tumechukua wachezaji wenye class A barani Afrika.
Mechi iliyokuwa mbele yenu ni ya kufungua msimu ngao ya jamii. Rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF amesema kwamba wameiandikia barua ili kuwezekana kwa mechi hiyo ichezeshwe na ama kuwe na mwamuzi wa msaidizi kwa njia ya video VAR. Wameiandikia barua shirikisho la soka duniani FIFA. Mechi hiyo unaitazamaje na ujio wa VAR pia unautazamaje ikiwa itaruhusiwa kuchezeshwa katika mechi hiyo kubwa kabisa?
Simba si kama atakubali kwa sababu wanajua kazi ya VAR. Simba ndio imefadisha VAR kuliko timu yoyote, na vile vile ujue VAR wa Tanzania kichwani kwao wanapata taswira Yanga Africa wameshinda, tumeshindwa kuwa na nusu finali kwa bingwa barani Afrika baada ya changamoto ya VAR. Kwa sisi kama Tanzania, kama Yanga Africa ilitumiwa video assistance referee VAR itakuwa na faida kubwa sisi kwa sababu tuna wachezaji wakubwa class A. Tunaamini Simba atakuja kwenye mechi hiyo kama kukamia. Timu ndogo kukutana mkubwa ni lazima akamie. Kwa Simba atakuja kukamia katika hiyo mechi kukutana na wakubwa. Kwa maana yake kukamia, maana yake kutumia kupitia video assistance referee, tunaweza tukaona udhaifu wa Simba Sports Club msimu huu. Vile vile tunaamini kupitia VAR manake itachangamsha ligi kuu yetu na tutapunguza changamoto ya marefali ambao kila msimu ambao analalamikiwa. Msimu uliopita umezungumza ngao ya jamii. Ngao ya jamii kama ingekuwa na VAR video assist referee, tunazungumza leo hii bingwa msimu uliopita ngao ya jamii angekuwa ni Yanga Sports Club. Tulifunga goli 2, refari alikataa kwa sababu alikuwa na video, alikuwa hana VAR, video assist referee. Kwa ikija VAR manake magoli ambayo tuwafunga ngao ya jamii msimu uliopita, msimu huu refari lazima yakubali. Kwa sisi kama Yanga Africa tumefurahi kuja kwa VAR. Na sisi kama Yanga Africa tunapenda mpira wa ushindani, na sisi kama Yanga Africa tunapenda mpira wa uwazi. Yes, kupitia VAR manake tutaona wapi panapovuja. Kwa kupitia VAR tutaona timu gani ambayo haijasajili. Sisi tunaamini tumesajili kikosi kizuri na kikosi cha msimu uliopita ambacho wachezaji wote tegemeo wamebaki katika timu yetu, na tunaendelea na kikosi. Na kama tunaendelea na kikosi, naamini kwa kupitia hizo timu zingine ambazo wanakota wachezaji, tunaamini tunaenda kuwa bingwa ngao ya jamii, tunaenda kuwa bingwa ligi kuu, tunaenda kuwa bingwa CRB Federation. Hiyo tunaamini kwa sababu tumesajili wachezaji ambao wenye kasi yetu. Tunaamini kuwa kikosi chetu cha msimu uliopita bado kiko imara, na tumeongezea tu magepu sehemu mbalimbali ambazo tunaona ni changamoto. Kwa sisi hatuanzi upya. Sisi tunaanzia pale tulipoishia msimu uliopita. Kama msimu uliopita tumepiga bao 7, msimu huu tunaongeza dozi. Inawezekana tukafika 10 au tukafika 15 kwa sababu tumeanzia kwa gia kubwa, ni lazima tuendelee kwa gia kubwa, tuendelee na safari zaidi.
Mwisho kabisa, swali langu la mwisho kabisa ni kuhusiana na msimu ujao sasa kwa klabu yenu ya Yanga Africa na klabu ya Simba unaionaje sasa? Italeta ushindani au ndio kutakuwa na yale yale tu, misimu mitatu mfululizo mmechukua, pengine mna misimu mingapi tena hapo? Na chochote ambacho ungependa kuzungumza na wanayanga, huu ndio wakati wako.
Kwanza muda mwafaka lazima tuambie wana Yanga, matembeo na dagaa ni mboga wakati wa njaa, wakati wa lani kuku. Sisi Yanga Africa sasa tunakula kuku. Yaani wakati usichama una Pacome Zouzoua, una Prince Dube, una Stephane Aziz Ki. Unanielewa? Yaani una enjoy mwanzo mwisho. Yaani kama uko jukwani kazi yako ni kumwagilia moyo tu. Kazi yako nyingine kubwa ni kulipia kadi ya wanachama na mashabiki ili tuendelee kutengeneza misuli ya fedha kwenye klabu yetu. Tunaamini tumeshachukua mara 3 mfululizo, tutachukua ubingwa ligi kuu Tanzania bara mara 10 mfululizo. Amini hiyo ndugu yangu. Kishike hiki ninachokwambia, tutachukua ubingwa wa ligi kuu mara 10 mfululizo kwa sababu wenzetu hawako serious. Sisi tuna wachezaji wakubwa barani Afrika, wao wanaendelea kuokota okota wachezaji wa mtaani kuleta katika ligi nafasi ya 6 katika ubora. Sisi tunaamini Simba msimu huu ndio imesajili ovyo kuliko msimu uliopita. Msimu huu Simba hawana wachezaji wakubwa ambao wameletwa katika klabu yao. Simba wamekuja msimu huu kutafuta wachezaji kuja kuwatengenezea uzoefu. Sasa kama timu inatengeneza uzoefu na timu ambayo inataka makombe waendelee kutengeneza uzoefu. Sisi tumeumbwa kwa ajili ya makombe. Hii ni Yanga ya makombe. Simba msimu huu hawezi kuchukua kikombe chochote kwa sababu wachezaji ambao wameleta klasi yao ni klasi ndogo. Hakuna mchezaji mkubwa ambaye ameitwa ndani ya Simba ambapo utasema wana Simba na Watanzania wakasema katishia, huyu mchezaji ameletwa kwa ajili ya kusaidia Simba awe bingwa ligi kuu au bingwa ngao ya jamii. Wachezaji wengi ambao wa Simba wameleta, average yao ukipima kwa wastani wao ni daraja D, daraja D mpaka daraja F. Hakuna mchezaji A ambao class A ambao ameletwa. Kwa wana Simba msimu huu wataumia kuliko msimu uliopita. Msimu uliopita mpigwa bao 7, msimu huu mjiandae kisaikolojia. Mtapigwa bao 10 mpaka bao 15 kwa sababu viongozi wenu wameendelea tena kuwaumiza kwa kuwatia wachezaji wadogo katika klabu yenu.